Ona ya leo nani? Ona ya leo bana. Ona tu. Dhamaki, dhamaki. Dhamaki, dhamaki nani? Tunataka kucheza nayo leo sasa. Na leo nataka kuwatengenezea yani samaki ingine mtu wangu pale kidogo pale tukutengenezee katomato sauce hapa kando kwa hii pan. Hapa alafu sembe. Tena turudi tukatakate kama kachumbari. Nani? Mtamwaya mate nani leo? Sasa wacha tuanze nionyeshe namna ya kutengeneza hii fish. Kwanza chumvi hapo. Naona tu sasa. Unapaka tu chumvi kidogo kidogo ukienda. Unaweka. Sikia tu. Kwa hii ingine unaweka ingine. Wacha tulete nini hapa? Kijiko, kijiko. Acha tulete tools za hii samaki. Songa. Very good. Very good. Alafu wewe hapo. Tafadhali songeni nani? Wewe hapo chini ya maji. Umeona sasa eh? Very good, very good, very good. Very good, very good. Sasa ona nani, ona. Bas. Kwa mambo sasa. Takuwatengenezea ka broth hapa. Okay. Nitakutengenezea tomato sauce natural ya kukulia hii samaki. Tomato sauce natural ya kufanya nini? Ya kukulia hii samaki. Kwa hivyo leo kama timu Ugaliman tusikizaneni, nimesemaga nyinyi ni watu wa nguvu na sinanga wivu. Kila siku nitakuwa nawapatia recipe kenye mtakula kwa siku ya hiyo siku. Kama sasa ninasema leo kama timu Ugaliman tuchezeni na tilapia ambaye inafanyiwa deep frying, alafu kando pale unatengeneza tomato sauce ya natural bila kuweka madawa na kamnyweso hii unaona hapa. Hii ndio ikuwe ni lunch ya siku ya leo. Tafadhalini kimbieni tutoka tu sai nani endea. Ona. Ndio hiyo. Alafu nashika nyanya. Ewe. Very good. Shika nyanya ingine. Imagine tu sasa hii. Alafu hapa ka tomato sauce hapa tu. Imagine tu nani. Imagine bwana mulo. Mulo sio mulo nani. Mulo hatari nuksi bin maiti. Kwa hivyo ili uzuie umwagikaji wa mate, kwa mtu mtiifu. Kuwa mtiifu ni ukishaona Ugaliman anapika hii, kimbia hata we mara moja, piga simu, order.
Ama munipatie hizi order nikue nikiwa nawaletea mpaka nyumbani. Hii kazi ninaweza. Si nimetosha mboga. Naletea nyinyi, mnapiga tu simu. Naletea nyinyi ile imeiva, ile mbichi, vile wewe utataka, tunalipishana tu lakini inafika. Ugaliman dishes. Cook with a Ugaliman. Look at this. Look at this. Look at the fish. Look at the hot water boiling here for ugali. Sasa ndio hii. Tunaweka hiyo. Namna that. Alafu iko hoho tena. Iko hoho nani? Oh, bado kidogo. Taratibu chinja hoho. Wewe nawaka hapa kwa nini? Takochapa. Nafikiria moto inanitishia mimi, maiza. Hii moto inaniogopaga. Nasemaga hii ni wazimu. Nimechomeka tumbo hapa na mafuta hiyo miaka yote. Sembuse moto tu hii. Na mafuta vile ndio sasa ndio hatari nani. Na imenichomako tumbo miaka na mpaka hii tumbo imekuwa ngumu sasa kama nini? Kama mawe za makware. Very good. Hii sasa ni tomato sauce tunaunda yenye nyanya, hoho na vitunguu ambayo tunataka kumangia naye nini? Samaki. Sasa ikiwa hapo nani, alafu kaipea sumbe cheki hiyo jasikika. Bas, alafu unafunika. Very good. Narudisha chumvi yako kando. Very good. Tunaingia hapa kwa sembe. Ona tu. Ona tu nani. Ona tu. Ona tu. Toka endea. Toka endea unga nani. Toka endea samaki nani. Enda kwa soko leta nyanya, vitunguu, hoho. Endea soda ya kamnywesea watoto nani. Wacha hii jamii leo ikule poa. Nilikwambiaga kitu moja nani, jamii yako ndio watu yako ambayo watasimama na wewe. Kwa hivyo ukiwa tu hivi huko uhai, usiogope kufunguka mifuko zako, kutoboka mifuko zako ili hawa watu wapate lishe nzuri. Hii watu wajali kabisa. Hii ndio generation yako, na hii generation ile iwe strong inategemea na wewe kwa sasa hivi, kwa kuwapatia lishe na namna vile pia hata wewe unaweza kuwapatia malezi bora. Malezi bora kutoka kwako ndio ita determine future ya hii generation yako. Kama unataka iwe generation AI, ni shauri yako. Ukitaka iwe generation strong, supavu, pia ni kwa sababu ya wewe kujitolea mhanga na kuanza kuwapatia lishe bora kama hivi na kuwajali hali yao. Ona tu ugali sasa nani? Sasa nikuleta tu. Niliwaambia ugali kwangi ngumu. Kadunga tu, kadunga, kadunga. Hii style naipendayo kwa sababu ugali haitamwagika. Unaingiza tu mwiko ukatoa. Unaona inaitwa kadunga. Mwiko ukatoa. Zingine zinaweza mwaga ugali yote. Nini ipunguke na ni makosa. Kwanza sasa kadunga, kadunga tu unaweza tumia hii. Wale wanaogopa kupika ugali sasa chukueni hii formula yangu. Tumianga tu kadunga, unaona? Gonga gonga tu, ona? Kadunga tafadhali, rahisi sana. Hii wewe wasichana Gen Z, tumieni hii.
Sembe itaiva tu. Kadunga is the main technique. Simple. It is called kiss it. Keep it simple and stupid technique for preparing a superb ugali. Najua nilikuwa naishingi na wazungu kitambo. Ili nijue kujifunza kizungu ndio wazungu waniogope. It took me some long kujaribu kusikiza hizo sauti wanamesaga kwa mapua na hapa kwa koo. Siku moja si nimeenda hapa, nimetoka tu Rongai, mimi naenda hapa, ngoja nikoe. Sasa siku moja nimesota hivi ninaenda kutafuta kazi ya kibarua hapa Karen. Nikapata boma ya mzungu, mashini zinalia za mjengo. Drrrr, nini nasikia grind and doing, doing, nasikia wanachoma choma. Nikaingia huko nani. Nikapata mwenyewe ni mzungu. Ameshona na kona maumbwa. Hizi nini boa bells. Hey. Akaniita nikamapproach, good morning, good morning sir. What can I do for you? Nikamwambia, I'm looking for a job. You're looking for a job? Okay, come. Sasa mimi kufika pale akanipeleka mahali kuna kalori. Tukaongea hapo. Unajua mzungu aliniambia nini? Charles, shovel down the sand from the track. Hey, hey, mtu yangu. Ni nini mzungu amesema? Lakini kukuwa na maarifa fulani ya kuzaliwa ni mzuri. Kwa sababu nilijiuliza ni nini nimesikia? Nilisikia shovel, shovel, yani shovel ni hii kijiko ya kuchota mchanga. Nikasikia down, down. Kumbe ni chini. Nikasikia track. Kajua ni lori. So track, shovel, down. Kumbe mzungu amenipea job. Ameniambia nitoe mchanga, nimwae chini, nitoe kwa lori, yani shovel down the sand from the track, Charles. Nitawapea story, ngoja tena tuendelee na sembe. Hapa tu Karen tu tumeteseka, lakini Mungu nani naye ametulinda. Mungu abatulinde, ametulindanga sana bwana. Kutoka huko unaona tena Banda School. Banda School hii shule ya wazungu, hapo ndio nilisomea mambo ya kupika vyakula aina tofauti. Hii chakula mnaonaga nikiwapikia hapa mnamwaya mate. Nilisoma hizi inaitwa nini? Culinary art. Hapa nini, hii shule inajiita Banda School, Banda School hapa. Ni shule ya wazungu ilianzishwa na ma-British. Hapo nilikuwa bure tu, yani Mungu ananituma huko na silipi school fees, lakini natoka na maarifa fulani. Unaona hii mahali wanatupaga takataka. Walikuwa wanatupa machakula huko, wanatupa samaki, nyama, sausages nini. Huko ndio tulikuwa tunaona nini. Tulianza kujua sausage hiyo wakati. Sasa tukifungua pande ile ulikuwa unapata sausage, samaki, mogate, nini, nini, pizza, chonde kidogo hivi nini. Unazimix kwa mdomo yako zinatoka zinakuwa ni chakula ingine moja murwa. Idea inakuja, kumbe unaweza changanya samaki na hii, nyama na hii, mayai na hii. Na ndio maana yake unaona sasa hiyo system nawaleteaga nayo vipindi vyangu vya kupika na mnafurahia na mnamwaya mate. Niliwaambia ni international cuisine ambaye nimetoa tu hapa mali Banda School wanatupaka hapa takataka. Nililearn tu hapo nani. Naona God is good all the time. Niko na international knowledge ya mambo ya nutrition na upishi kutoka tu katika shule kubwa ya wazungu, na sijawahi kulipa school fees nani. Mungu nani? God is good all the time. Wacha kwanza tugeuze ugali alafu niwape story zingine tena. Moahe. Life history ya mimi. Kwa nini nikawa namna hii na nikawa namna hii? Nitapatia nyinyi leo. Nitapatia nyinyi leo hii historia. Mjue vizuri Ugaliman ni nani na ametoka wapi na maisha ya Ugaliman imekuwa namna gani. Sasa tuache hii ive. Sasa wacha hii ive. Sijui tugeuze ama namna gani nani. Abigail. Huyo ni Austin, mnamsikia sauti kwa background, ni yeye ameshafika. Amesikia dhamaki.
Akaona ni mapema mapema kuwe in the area. In the area. Sasa kuna mahali naye tena niliandikwa kazi kwa kampuni ya Muhindi inajiita Gasham Bakari. Mimi kwa kweli mimi ni mtiifu. Tena mimi ni mfanyakazi. Nafanya kazi kwa nguvu, kwa bidii, belua bidii ya nyuki. Lakini nilifutwa kazi na Muhindi. Muhindi siku moja alikuja ni kama alifanya hesabu zake. Akatuita sisi wote Wafula, Njoroge, Makao, Katana. Muhindi akatuuliza swali, nyinyi mkiwa hapa mnafanya kazi, huwa mnakula mkate kiasi gani? Wakaanza na nani? Na Makao. Makao akasema anaumanga slice moja tu anaishi nayo the whole day. Njoroge akasema yeye anakulaga mbili. Slice nini? Nusu. Sorry. Wafula akasema anakulaga mkate moja. Katana akasema anakulaga slice 4. Mimi kaitwa nikasema, baya, mimi nakulaga mkate mbili. Hii full. Muhindi aliingia kwa ofisi. Tukaambiwa tuendelee tu na kazi. Kidogo kidogo nasikia ninaitwa. Walikuwa wananiita jina Caterpillar, nikasikia Caterpillar. Kukuja nikaambiwa, nikapata manoti huku mashilingi zimepangwa. Kapewa ka kitabu hapo ni sign. Nikaambiwa ni yangu niende, alafu nikaambiwa wanafungua branch hapa South B, wataita mimi. Kwanza alisema hivi, sisi nafungua wengine hapa South B, sisi taita wewe. Nimengoja mpaka saa hii Muhindi hajaniitia kazi. Nani? Toka tu. Bas. Ona tu nani, ona bwana. Ona nani? Sembe ndio hii. We mzae? Vipi? Hebu njoo, hebu njoo. Ostino. Cheki. Shika. Weka hivi huko tunatengeneza space. Nitolee, weka hapa. Utaweza kutoboa kupanga hizi? Itoshe nini? Hata ile kitu utafanya, ona. Weka hizi huko alafu jaze soda, zikae huko. Hizi vuruta hivi alafu utapanga baba. Weka huko jaze soda, soda hiyo imebaki unaweka huko kwa fridge. Tunatafuta nafasi tu eh. We mama Kazumbu we. Hello. Acha tuangalie hapa sasa. Hapa karibu. Pange vizuri eh. Ndio nini? Bas. Sasa ni masaa ya kugeuza samaki. Wacha nikugeusie hii bitu sasa nani. Bado bado bwana.
Oh. Huyu sasa. Haya. Huyu naye. Very good. Wacha ziive proper kabisa. Bana kaa hapa bwana. As. Tena sembe, tuzungushe sembe tena. Very good. Leta kuleta nani. Okay. Leta bwana. Moto iko namna gani? Acha tufunike tena. Takana itoke uji uji. Hapa. Nimegundua kitu hapo. Very good. Pudo. Pudo. Pudo, pudo. Yes, I. Very good. Na hii samaki lazima tugeuze hii. Njaa sasa imenikamata ile mbaya. Hata inaweza kukula side moja ya hii kitu bwana. Hii naye hii hapana. Very good. Pia. Pishi tu.
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Wewe ndio. Haya. Sasa tunatoa hii sembe tena, hii lazima tuitoe sasa. Mwiko bwana. Mwiko umekuwa moto bwana, aje poe bwana. Tuangalie hapa bwana. Very good. Broth ndio hii. Tuweke maji kidogo. Acha tufunike tu kidogo tu, tunataka kukula, msiende mbali. Kukula naye lazima. We nani? Tafadhali mimi sichezi na nyinyi. Hiyo mnanitambua. Hiyo mchezo kugeuka naye mtageuka. Hiyo mchezo ya paka na panya. Tuliwachia nani? Moyero. Sasa wewe. Very good. Jaribu kujisunda hapo ndugu yangu. Sawa bwana. Tutoe ugali nani sasa? Okay. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh yeah. Sasa ni kushape shape tu sasa. Weke maji baridi kwa mwiko uweze kupata ile shape ya sembe bwana. Ndio hiyo. Acha nikuonyeshe. Nawa mkono bwana.
Piga ugali. Naona bwana, ona. Ona. Yagala. Huyu unaweka hapo. Bas. Hii broth. Kudo. Austin. Kam kule chukua hii ndio uingie gym. Shika sahani moja hapo. Kuja naye. Chukua hii itaanguka. Wewe wacha wewe ndio uendage. Kuna ile imeiva hapa. Nini? Weka karibu. Kana turoka kamera bwana. Wacha nikuonyeshe ile itakula. Imenisumbua kidogo. Lakini imeiva itakulika. Hebu onyeshe vile imeiva baba. Asione ati yo mimi sijui yo kazi ile nafanya. Wacha hata kapisi ninyonge. Haya. Leta nikuwekee broth ya kudungilia na uonyeshe. Onyeshe. Opina. Kuja mama. Salama. Ita hiyo sahani nikuwekee ugali. Wapi kale kameiva Opina cha mange. Aka mafuta siyakurukie mama. Zilikuwa zimeanza kuleta shida, lakini tuling'ang'ana nato. Leta mama. Haya, leta nikuwekee broth. Chukua soda pale. Chumvi pia iko. Umeona yako? Hata kadonyere.
Daddy, mimi sikuli.
Lazima ukule hiyo. Kwa nini ndio unagonjeka mahoma? Hiyo ni vitamin. Uweke kidogo. Leta sahani. Niongeze ugali. Sawa. Soda yako umechukua?
Napeleka kwa.
Yo. Sasa.